Alipozungumza hivyo, nilimuona kama vile ni kitishio kwangu. Huyu anataka kunipeleka mahali pabaya. Neno la Mungu sasa mbona linasema kwamba tulipewa bure tupane bure? Akasema hapana, roho na akili zitumike. Roho na akili zitumike. Huwezi kuwa maskini namna hii na vyombo vya Bwana unavitunza, huko unasaidia wengine kwa maneno ya Mungu, unawaombea, wanabarikiwa, wanabarikiwa mbele yako, wewe unabakia tu uko maskini, eti Bwana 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 tendea wengine, wewe Bwana hajakutendea, eti unazidi tu kuwaombea. Hapana, na wao wakupatie wakulipe. Nikasema sasa, mbona mimi hivyo vyombo sivijui? Viko na kala gani? Viko na rangi gani? Akasema we acha, uko mtoto kwangu, ngoja nikufundishe. Akawazia iko nafundisha mtoto wa miaka kidogo, kwamba na mimi sasa nitabebwa na hizo hisia zake za kupenda pesa. Alizungumza maneno mengi marefu sana kwamba huo unawachaji hela. Akasema kumbe yanakuaga hivyo. Aseme, nikamuuliza sasa hakuna dhambi? Hakuna, ni kujisaidia. Bwana kwani amekupatia hivyo vyombo ili tu vitumikisha kwa wengine wasikulipe? Nipe nikupe. Naona haya kuanza leo. Alafu alikuwa anaenda huko anapewa mavazi mazuri, anapewa mapesa, anapewa yani vinywaji, maisha kabisa. Unaona mwenzangu iko kutope kabisa, kumbe iko nachuuza karama za Mungu. Unaona hiyo ni hatari kubwa sana. Sasa Petro wakati yule Simoni mchawi alikuja kumwambia kwamba nipatieni na mimi kwa hizo nguvu ambazo mnazozitumikisha hizo roho, hiyo Roho Mtakatifu, na mimi nitawapa pesa, alimkemea. Kwa sababu gani wewe sasa uanze kufanya mambo kama na haya? Anajua neno lakini anaenda kinyume cha neno na anabakia mle kwamba iko na mservire Mungu. Bwana tusaidie sana. Bwana tutie nguvu wapendwa. Niliposikia hayo maneno nikasema ni afadhali mimi niende huko shambani nikalime garden yangu ambayo nilikuwa nayo, nilime lenga lenga, nilime kama ni mahindi, nilime bora nile na amani, nisiwe nimemchukiza Roho wa Mungu. Bwana hajaniambia kwamba nianze kutoza mapesa hapo. Hapana, akiniambia ufanyie huyu hivi, mfanyie hivi, muombee, msaidie kwa mashauri, ni for free. Maana na mimi sikujua mahali vimetoka, na mimi napaswa kuvitoa for free, kwa bure. Tumepewa bure na tutoe bure, lakini nisianze kuambia utanipatia 2000, utanipatia 300. Hiyo sasa ni karama ya Mungu, tunaanza kuiuzisha wapendwa. Bwana anagazibishwa na watu wanaofanya hivyo. Wengine nao tukaenda kumsaidia baba mmoja alikuwa na gonjwa. Mungu ametutuma, siwaze shetani hawezi kujaribu kwa sababu Mungu iko na kutumikisha. Atakujaribu tu uwe imara, ushinde temptation za shetani, majaribu yake uyashinde. Tukaenda tukasaidia huyo baba, alikuwa anaumwa kweli kweli. Bwana akajitukuza, huyo baba akapona. Alipopona akatoa pesa akapatia kiongozi ambaye alikuwa anatusimamia, akampa pesa. Kumbe sasa mwingine vice wake alikuwa ameona gisi amempatia, akamwambia ule mgonjwa aliyeponyeshwa na Mungu, akasema hizi pesa nakupa ni za kutosha, lakini sio zako wewe mwenyewe kiongozi, uwagawie na wale ambao mlikuwa mnakuja nao kwa kuniombea, Mungu akawapitia hata kama hawana cheo, lakini niliona ndani yenu kuko watu ambao kabisa wako na Mungu mtakatifu ambaye alisema na yakatendeka. Kwa hiyo na mimi ninakuwa reconnaissant, ninajitambua kwamba mtumishi naye anapaswa kupewa katika ule utumishi, katika ile kazi yake ambayo ameifanya. Haijakuwa dhambi, hamkunilipisha, hawakumlipishaka, yeye mwenyewe alijihoji moyoni mwake. Hiyo ni sawa, lakini sio wewe uanze kumchaji. Yeye mwenyewe akijisikia kwamba anaweza kutoa shukurani ni sawa, sio wewe uanze kumwambia utanipatia 3000, 1000, hapana. Akaleta zile pesa. Sasa yule mtumishi naye alipozifikisha mfukoni mwake akaganda. Mwenzake ashamwambia kwamba uwapatie na wale wenye mlikuwa nakuja nao kuniombea, sio zako wewe mwenyewe, mgawe nyote, mnunue hata tu maji ya kunywa basi au kasukari, mkoroge uji. Alafu yule baba kaganda na zile pesa. Hey, usiwazie kwamba shetani atakusalimisha kama uko natembea mu mapenzi ya Mungu, atakupiga vita kwa kila njia. Ule baba, ule mtumishi alikuwa ni mchungaji, akagandisha zile pesa. Sijui sasa kama alitaka kuzikula, sijui, ila alitaka kuonyesha naye kama vile kuna ukorofi mwingine.
Mwenzake sasa wa chini yake naye alipoona mwenzangu mbona hakohowi na amepewa hela, akaenda kumuuzi tu kwa maneno kwamba sasa mbona sina unga nyumbani, mbona mimi sina mafuta nyumbani, mke wangu hana chochote, leo hatutakula. Sasa mchungaji, unaweza kunisaidia hata kwa kunikopesha? Akajisemesha semesha tu vile, maana alikuyaga kuniambia sasa nyuma huyo baba. Alafu mwenzake akasema, oh, na hapa niko na pesa ambazo tuliambiwa kwamba tutapewa, tumepewa. Akampatia kidogo. Kumbe yeye alijua kwamba ni pesa kadhaa. Akagazibika moyoni, akanyamaza, akasema huu tu njo pasta ananipatia. Sasa hakusema, akafika naenda. Mwaile kuondoka, akaja nyumbani kwangu direct. Mara moja akanikutana, akaja nyumbani kwangu. Odi, akaanza kunieleza, mama mtoto, wakati tuliombea yule baba, unajua yaliyotokea? Nikasema hapana, si Bwana asifiwe amepona. Aseme Bwana asifiwe amepona, ndiyo kweli ni vizuri, lakini haujui jambo. Eske wamesha kupatia na wewe angalau kidogo ununue hata chumvi wala cha kukorogesha uji. Nikamwambia kama nini sasa hiyo nataka kuleta na wewe mtumishi, achana na mambo kama yale. Bwana yeye mwenyewe ndiye ametenda. Eske kuna mtu kati yetu anaweza kujisifia kwamba mimi ndio nimemponya? Hapana, kama Mungu alipitia mtu fulani amepona, basi turizike. Akaniambia hapana, kumbe haujui, kumbe fulani hajakupa. Tumepewa kakitu kadogo haka, tumepewa pesa kwamba tugawane sote, lakini naona mchungaji alisha ganda na zile pesa kutokuzitoa. Kumbe wewe haujui. Nikasema mimi sijui hayo. Aseme kumbe wachungaji nao wanakuwaga hemo wakorofi. Basi akapita nasema kwamba angalia, mimi alishanipatia tudogo tu, nilishangaa kwamba utu tudogo ananipatia, eske nyinyi mmepewa nyingi, kumbe hamjapewa hata kidogo. Hey, afadhali kumbe mimi ambaye nilishapewa hata na hii kidogo, lakini huyu bwana, huyu mchungaji ni mjanja, ni mkorofi. Nenda na wewe akupatie zako. Akasema mimi hayo hayanihusu hayo. Akitaka asipotaka huko huko. Ninakula mboga zangu renga renga na ninarizika. Heri ule majani, mboga za majani kuliko nyama ya fujo na kelele. Ndivyo Biblia inazungumza. Yule baba alivyoenda, basi mume wangu akamshindikiza, akaanza sasa kuzungumza. Mwenzangu alipomshindikiza akaanza kumzungumzia, akaanza kumzungumzia mambo ambayo hayahusikani na yeye. Nilipokuja kusikia sasa maswali nyumbani, nikasema na mimi nikanyamaza tu, nikasema mimi hayo mambo siyajui. Kumbe alikuambia hivyo? Ati aliniambia hivi na hivi na hivi na hivi. Nikasema mimi sijui hayo mambo na sitaki kuyasikia. Oh, sasa wakati na mimi aliona napuuzia, sitaki na kuyasikiliza, naye akanyamaza. Ule ndugu ule mtumishi alipiga kelele kwa hizo pesa, ajabu ajabu ajabu. Mpaka namrudilia tena mwenzake mchungaji, oh, unakula pesa watu nini? Ndio maana mimi sitakuwa nakuja kuomba na nyinyi kwa sababu ya hii. Kumbe mnakuwaga mnatukula vyenye tunapewa. Ikiwa kama sasa ulitaka kutukula hivi na nimejua, kumbe nisingalijua ungezikula zote ukazipiga. Ikaleta sasa vurugu pale na shida. Hayo ninayasema kwa sababu ya kuonyesha namna watu wa Mungu wako wanauzisha talanta, wako wanazika wamoja talanta ambazo wamepewa na Mungu, na wengine wanazitumia kwa njia mbaya, wengine wanazichuuza, wengine wanazifanya karama za Mungu wanazifanya kama vile business yao. Na ukiingiza business, Roho wa Mungu anakuacha kabisa, utabaki tu huko unafananisha fananisha, lakini Roho wa Mungu kashaondoka. Bwana tusaidie sana, kwa sababu Roho wa Mungu hawezi kujikoroga na neno la Mungu hili. Umepewa bure, utoe bure, kisha wewe unaenda kuchaji watu eti wakupe. Bwana tusaidie. Roho wa Mungu anapitaga naondoka, unabakia tu uko na papasa papasa, unakuwa tu na ile ma experience yako, unaanza kutumia na hisia, vitu vikigangana sasa ndio unaanza kufosi watu, unaanza kukutana, unaanza kutabiri vitu vya kufosi fosi, unakausha macho. Bwana tusaidie ili atuepushe na watu kama na hao, ili kwamba tusije tukaangamia. Bwana atusaidie. Huyu ni mfalme Belshaza, naye eti akakusanya watu na wakuu, akawaambia ketini hapo muweze kutumia mambo ya Bwana.
Uko naharibisha mambo ya Bwana, Bwana atakuharibu naye. Uko naharibu vyombo ambavyo Bwana ameweka ndani yako, amekupatia hivyo vyombo wakfu kwa kuweza kuhudumia watu wake na kwa kumrudishia Mungu utukufu. Wewe unavichezesha, unavitumikisha kwa kujirudishia wewe sifa na utukufu kwako wewe mwenyewe na kupata hivyo vipato. Bwana nakwambia hata kukalia kimya, na kuhakikishia Bwana hasira zake zitakujia, na wala hivyo ulivyovikula utavitapika, havitakusaidia. Na wale ambao uliweza kutapeli, na kuambia hawatakusaidia, hawatakuwa katika hiyo shida ambayo Bwana atakuzushia. Bwana tusaidie sana. Acha akaona mkono unaandika kwenye ukuta. Neno moja tu, alienda kuleta vyombo vya Bwana, akaweza kuvileta pale ili kwamba waweze kuvitumia wale makahaba, wale miungu, yani kudharaulisha Mungu na vitu vyake. Malaika wa Bwana akaleta mkono, ukaandika mene mene pekee, mene mene tekeli na peresi, eti ufalme wako umenyang'anywa na kupatiwa wengine. Neno la Mungu linasema aliye na kidogo, hata kile ambacho nacho utanyang'anywa. Aliye na kitu akienenda vibaya utanyang'anywa, wapewe wengine. Mfalme aliwaza kwamba Mungu amemtia pale, hawezi kumgoa. Akangoa ufalme akaupatia Wajemi. Usicheze na Mungu mpendwa, usicheze na Mungu. Mungu anatisha. Utukufu wote mpe Bwana, wewe ushuke, wewe ushuke, Bwana ainuke atukuzwe. Hapo takuwa huko unaenenda vizuri na Mungu na Roho wa Bwana atakufurahia. Lakini ukitaka kujikutumua, ukitaka kujitukumua kwamba na mimi ni mtu fulani, ninaweza kufanya jambo fulani, Bwana asipotenda ndani yako, unawaza kwamba unaweza kujikema kwa hivyo vitu, utasema tu uongo na utawaza Roho wa Mungu angali ndani yako, kumbe ameshakuacha. Acha mara moja. Kama uko nafanya mambo kama na hayo, acha mara moja na Bwana atakusamehe. La sivyo utahukumiwa na Mwenyezi Mungu, utapata balaa. Usiwazie kwamba ni jehanamu tu, na hapa duniani utapata adhabu ya Mwenyezi Mungu. Eti mkono ulipoandika, akaanza sasa kuhangaika na wale manabii ati waje wamtafsirie. Akaanza kupita pita huku na huko. Mamaye ndiye aliyemwambia kwamba baba yako alikuwa akipatwa na shida, Danieli ndiye alikuwa anakuja kufanyaje? Anakuja kumsaidia, maana ana akili ya Mungu, ana hekima kutoka kwa Mungu. Danieli akaletwa akatafsiria yale maandiko, huku wengine wameshashindwa kuyatafsiria na kuyapambanua. Akasema ukubwa wako umepimwa, wala haukuenea kwenye mizani. Yaani mizani inakuangusha chini. Wewe ambaye umefanya mambo mabaya na ya kupotosha watu wa Mungu, kwamba uko na wabashiria neno la Mungu, kumbe na tafutia tumbo lako, kwamba uko na tabiri watu wakuone kuliko wamuone Mungu wakuone wewe. Uko na tabiri kwamba Bwana atawabariki, Bwana atawapandisha ndege, Bwana atawabariki, Bwana atakwenda kuwapatia kama ni vitu mnavyovitaka. Semeni amina. Amina nyingi zinatolewa hapo. Bwana nakuangalia tu na wazia kwamba tabaki tu akikuangalia hivi. Hao nao wadanganya, nao wana hasara zao kwa sababu wamekuamini na uongo wako. Na wewe uliyedanganya, hasara ya Mungu na wewe inakuangukia. Bwana tusaidie sana. Tumtegemee Roho wa Mungu kuliko watu. Na kama tutawaangalia watu ambao wako wanatuambia neno la Mungu au ujumbe za Mungu, tucheki pamoja na neno la Mungu na kumuuliza Roho wa Mungu, je, huyu mtu yuko sahihi? Haya maneno yuko nazungumza yako sahihi? Kwa sababu Paulo alipokuwa akitangaza neno la Bwana, mwanamke mwenye pepo la uaguzi alikuja nyuma yake akisema, hakika nyinyi ni watumishi wa Bwana, Hakika ninyi ni watumishi wa Bwana. Unawajua kwamba hao matapeli hawajui watumishi wa Bwana original, wanawajua. Shetani anajua huyo anatumikisha nguvu za Mungu 100%. Na yeye anainua watu wake, wanaigiza yale mambo ya Mungu, lakini Roho Mtakatifu naye anajua hawa wanatumia nguvu za Mungu 100% na hawa wanatumia nguvu za giza 100%. Sasa usipo mkaribisha Roho wa Mungu na kumwambia kuongoze, utabugia bugia na kupokea pokea, utakutana umepokea wale matapeli ambao wanajifanya kwamba wanatumikia Mungu, kumbe wanatumikia shetani mia kwa mia. Bwana Yesu atusaidie sana, ili kwamba tuweze kumuuliza Roho Mtakatifu, tumtunze Roho Mtakatifu wa Mungu vizuri ndani yetu. Atatuambia siri tusizozijua, atatuambia siri wengine wasizozijua, atatuambia uhakika kwamba hili ni potovu, hili ni ukweli, hili ni potovu, hawa ni wadanganyifu, hawa ni watu wangu ambao niko nawapitishia kwa ujumbe wa kweli, hatutaenda hovyo. Bwana Yesu atusaidie sana, na Bwana atutie nguvu, ili kwamba tumtumikie Mungu, neno la Mungu lisije likatukanwa na kudharauliwa kwa ajili yetu. Wapendwa, Mungu atusaidie hakika. Tusitukanishe kazi za Mungu, tusitukanishe nguvu za Mungu kwa ajili ya kutafutia tumbo na masilahi zetu na sifa zetu. Achia Mungu sifa zake, usipime kugusa. Usipime kugusa Bwana kwa hizo sifa zake. Ukipima tu kwamba wewe usifiwe, hakika Bwana huwa anaghadhibika. Niliweza kusikia hiyo ghadhabu ya Mungu namna alivyoongea kwa wakati huo. Nilisema hapa ninakwisha, lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu aliweza kunipatia tena nguvu. Nikajisikia kama vile nakuwa nafuu, na mpaka kwa gesi nilienda kurekipere polepole taratibu kidogo kidogo, nikajikuta sasa nakuwa vizuri, sababu nilikuwa nasikia mwili wangu wote umeyeyuka hakika. Nikasikia ni kama vile mtu anaweza kutafuna majiwe. Yaani sijui ninaweza kueleza namna gani. Nilisikia hiyo sauti ilikuwa na nguruma kwa kusema mpaka nasikia Bwana. Ulizungumza na Musa. Musa ni mwanaume kabisa. Musa nilimtolea saluti. Jamani, sauti ya Mungu inatisha kuliko uvume wa upepo, kuliko mawimbi ya bahari, kuliko vitu vyote vinavyotisha kwa ulimwengu. Ambavyo niliwahi kuvisikia kwa ulimwengu vinavyotisha. Mlio wa bunduki unatisha, lakini sauti ya Mungu inatisha kuliko hiyo milio yote. Milio ya simba iko chini ya ngurumo ya sauti ya Mungu. Tumhofu Mungu, tumpe sifa zake, tusitake kuchangia sifa za Mungu na tuzichangishe na zetu. Tumwachie Mungu sifa zake ili kwa wakati wake atuinue. Tusitake kujiinua, Mungu atatushusha. Lakini tukiinuliwa na Mungu, sifa hizo na kuinuliwa huko kutadumu milele na hatutatenda dhambi, kwa sababu yeye mwenyewe karuhusu tuinuliwe. Maana atakuwa alishatufunza namna ya kutunza sasa zile kule kuinuliwa na Mungu yeye pekee. Atatufundisha namna ya kwenda hapo. Tutakuwa na ule unyenyekevu wa kujua hapa nisiguse, hapa nienende hivi. Bwana Yesu atusaidie sana, ili kwamba tusije tukapata balaa ambayo Belshaza alipata, mkono kaandika ukutani kwamba umepimwa na mizani ya mbingu, hauenei kwa sababu umefanya jambo potofu la namna hii. Na hapo hapo tafsiri yake ati ufalme wako vile vyenye ulikuwa navyo vitanyang'anywa na kupewa wengine, kisha ubaki tu uko hivi. Mwisho wa siku watu watakukanyaga, wakudharau, wakufedhehi kwa sababu hautaki kumrudilia Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Acha kutapeli watu, acha kupenda sifa za watu. Furahia Mungu akuinue, atakuinua kwa wakati wake, usipozimia moyo. Usitake wanadamu wakuamini, wakuinue. Bwana Yesu alifanya kazi. Neno la Mungu linasema kwamba hakukuwa na sura ya kutamanika Bwana Yesu. Hakukuwa na sura ya kutamanika. Ndio maana ukimhudumia Mungu wa kweli na haki, hautatamanika na wale watu wa dunia. Watakuona kwamba umechanganyikiwa, watakuona kama akili zako zimeruka, Watakuona kwamba yani unawadanganya, yani hautaki wewe kuwa kama wao. Watakuona kama vile ni mtu ambaye hafai, kwa sababu Yesu naye hakufaa machoni pa wenye dhambi, hakufaa machoni pa ulimwengu. Lakini waliopata neema ya kumpokea Bwana Yesu na kujua huyu ndiye mwana wa Mungu aliyetabiriwa na nabii Isaya na manabii wengine kwamba atazaliwa mfalme wa wafalme, mwanaume Yesu Mesia atakayekuja kukomboa ulimwengu, ndio walimpokea. Wengine wakampinga kwamba anatumia pepo Beelzebuli, kwamba huyu anakufuru. Lakini Bwana Yesu alifanya kazi ya Mungu kwa uaminifu. Ukiangalia katika Biblia hakuna mahali Yesu alisema kwamba nendeni mlete mapesa munipe kwa sababu sina ingine kazi, ili kwamba juu Yesu alikuwa anakula. Saliona mti wa matunda akataka kwamba apate tunda la kula kwa ule mti. Wakati hakupata tunda kaulaani ule mti, alikuwa naye anapata njaa anakula. Lakini sasa kwa sababu gani yeye hakulipisha kwamba leteni mapesa, leteni mang'ombe, leteni manini, leteni magari, leteni viwanja vyenu munikabidhi juu sina mwana wa Adamu hana pa kulalisha kichwa. Angewaomba kwamba leteni, nani mwenyewe iko na kiwanja, leteni viwanja na mimi nipate pa kulalisha kichwa ili niwafanyie miujiza. Hakuna mtu yeyote ambaye Yesu aliomba kiwanja wala gari wala nyumba wala pesa. Kwa sababu gani sasa sisi wana wa Mungu tuko tunaona matapeli wanatutapeli, tunabaki tu vinywa wazi, tunashindwa kumwambia Roho Mtakatifu tufungue hizi kamba za shetani zilizotufunga za vinyago vyao. Wanakuja na nguvu zingine zingine za kigiza, ili yatakayosemwa pale upito naamini na kusadiki na kufanya mapenzi yao. Ukiwa hauna Roho Mtakatifu utaenda, watakupeleka kabisa easy easy, wepesi wepesi, watakupeleka kwa wepesi. Ukiwa na Mungu, tunza Roho wa Mungu, atakwambia stop, hawa ni wadanganyifu. Bwana tusaidie sana. Angalia mtoto na baba wote walienda vibaya, ukubwa ukatwaliwa, ukapewa wa wengine, Wajemi wakapewa ufalme. Hapa hapa unapita unaona kwamba ndio maana neno la Mungu linasema katika Kutoka, kitabu cha Kutoka sura yake 20 mstari wa 3, mstari wa 5 unasema hivi: usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Unaona, baba na mtoto wakaelekea fasi sehemu moja, anarizi yale maovu ya baba yake. Na wewe mwana wa Mungu, hayo ambayo uko na tapeli watu, ujue na kizazi chako hiyo laana itakufuata na kizazi chako na kizazi chako. Lakini kama uko namtumikia Mungu kwa haki na kweli, na hizo baraka na wewe zitakufuata kizazi hadi kizazi hadi kizazi. Taka tu umtumikie Mungu kwa roho na kweli ili uokoe kizazi chako. Tumalizie katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura 12 mstari wake wa 21 mpaka 23. Tuangalie neno la Mungu linatuambia namna gani kwa ajili ya wivu wa Mungu na hawa ambao wanaotaka kuzichukua sifa za Mungu na utukufu wake. Mungu huwa hawanyamazii kimya, bali Mungu anawapatikiza maovu na kuweza kuwapatia pinisio au adhabu. Tunasoma Matendo ya Mitume 12 21 mpaka 23. Inasema hivi: basi siku moja aliyoazimiwa Herode akajivika mavazi ya kifalme, akaketi katika kiti cha enzi, akatoa hotuba mbele yao. Watu wakapiga kelele wakisema, ni sauti ya Mungu, si sauti ya mwanadamu. Mara malaika wa Bwana akampiga kwa sababu hakumpa Mungu utukufu. Akaliwa na chango, Mara malaika wa Bwana, tunaanza upya. Mara malaika wa Bwana akampiga kwa sababu hakumpa Mungu utukufu, akaliwa na chango, akatokwa na roho. Amen. Sifa za Mungu ambazo mfalme Herode naye ati akafanya, akaweka watu kwenye ukumbi, akawaambia wamsikilize namna anavyoongea. Watu sasa wakampa sifa. Ukitaka sifa za watu wakusifie, utaenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Acha watu wakikusifia, omba Mungu, mwambie Mungu, sitaki hizo sifa zikurudi wewe mwenyewe, wasije wakanikorofishana na wewe. Ati watu wakamupatia sifa sasa, kwamba si hivi unahutubia katika huu mkutano, yaani sio wewe unasema, yaani sauti yako ni kama sauti tu ya nani? Ni kama sauti ya Mungu. Watu wakaanza sasa kumtukuza na kumtapa kwamba anaongea kama Mungu, kuliko akemee aseme jamani, Mungu ni Mungu mtukufu wa kutukuzwa milele, mimi ni mwanadamu ambaye ni udongo. Lakini akasikia naye kama vile ndo sasa muda wake wa kutapwa na kusifiwa na kunawili sifa kabisa. Alipotapwa hivyo kwamba ameongea kama vile Mungu, sifa za Mungu akazipewa. Hakuwaambia wamtukuze, watu tu waliinuka kama vile walivyoinuka kumtukuza Daudi, naye akakubaliana na hizo sifa. Neno linasema malaika wa Mungu alifanyaje? Alifika na toka akampiga mara moja. Hey, usicheze na Mungu, kwamba Mungu hauui. Mungu hauui. Mungu anaponya, Mungu anauisha, Mungu anaganga, Mungu anatunza na Mungu anagonjwesha, na Mungu anapiga kweli kweli. Usije ukasimamia kwa neno tu kwamba Mungu ni wa huruma, hawezi kaua, anaua. Bwana Yesu atusaidie sana. Ati malaika wa Mungu akampiga kwa sababu hakumpa Mungu utukufu. Akataka kwamba hizo sifa na utukufu aliompa watu azinawili yeye. Hilo jambo moja tu, Mungu akampiga, malaika wa Mungu akampiga. Angalia kilichomuua. Nilisoma kwa utafiti mdogo niliofanya, huu ugonjwa ulio muua Herode ni chango. Ndivyo Biblia inasema kwamba akaliwa na chango akatokwa na roho. Mtu kutokwa na roho amekufa huyo. Hii chango ni vile vidudu vya tumbo, ni ile minyoo. Kwa Kiswahili kingine tunasema kwamba minyoo, vile vidudu vya tumboni. Mfalme mzima mwenyewe anatibiwa kwa madaktari waliosomea magonjwa yoyote yale magumu, lakini minyoo ya tumboni ilimuua Herode, ikamtoa roho kwa sababu ya jambo la kutaka kusifiwa na kutukuzwa mahali pa Mungu, yeye atukuzwe. Ndivyo hawa matapeli wako wanasema, wanataka sasa kama wanakufanyia miracle yao, wanakufanyia miujiza yao, yani wanajikamata kama wanakuwa wa Mungu wako. Kenya nasema ukikitambuka naanza kukutia uoga kwamba utakufa, ati atakuombea dua mbaya, utafika na unamalizika. Yaani alishakamata sifa za Mungu anazijitwika yeye, hautasalimika. Mungu atusaidie ili kwamba tujue kuenenda sambamba na mapenzi ya Mungu na kumrudishia Mungu sifa zake na kumwachia sifa zake. Tusitake watu watusifu. Hawa watu watakuja kukusifu, watakuangushisha na mapigo ya kukuangukia, hawatakuwa pamoja na wewe. Usitake kusifiwa na watu. Taka Mungu ndiye akutukuze. Kama watu wanakuambia vizuri, wasikilize, lakini wakitaka kukusa kwamba wakusukumie katika kukupandisha kwenye sifa za Mungu, uepuke sana, maana huo ni ujanja wa shetani. Maana kuna watu wengine nao kama wakifurahia kama ni kupagaliwa na pepo wachafu, wakitaka kukuingizisha, unasikia wanakuambia wewe nini, ni mtumishi kabisa, preach, prophesy, prophesy pastor, prophesy. Haujui wako wanatumikishwa na nguvu za kutoka kwa nani. Watakusukuma sukuma vile, usipokuwa makini kuwakemea hizo blabla zao, hiyo masemi yao, utajikutana wanakusukumia kwenda kufarakana na Mungu.
Na hamtakuwa pamoja nao. Hautawaambia jamani, ninyi njoo mniletea hii shida, njooni sasa mnisaidie kusema. Kumbe wewe kama wewe simama useme a hapo mna exaggerate, hapo mnapitisha. Hizo zingine sifa ni za kumrudishia Mungu. Mengineyo ni ya kukemea. Mengineyo kaa kimya na useme rohoni mwako, hapana, hivyo haviko vyangu. Na kama itabidi uongee, ongea, semeni hapana, semeni sifa zimrudi Mungu. Mimi nipungue, wewe Bwana uongezeke. Bwana atusaidie kwa neno hili, ili kwamba tujue kukeshea roho zetu na kumwachia Mungu utukufu wake, na hapo tutakuwa rafiki za Mungu hata mwisho wa dahari. Hili ndilo neno tulikuwa nalo, tukumbushane kwa hii safari ya kwenda mbinguni, ili kwamba tuweze kutembea sambamba na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie na Bwana atukuzwe. Shalom, shalom.